Alipata katika unabii the mighty God. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. The mighty God, everlasting Father. He is God, He is the Son, He is the Father. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. And the Prince of Peace. He is a child. He is the Son. He is God. He is the mighty God. And he is the Father, the Father of the Son. Meaning yeye mwenyewe pia ni baba wa yeye mwenyewe. Yeye Yesu, yeye ni baba wa yeye mwenyewe. Hiyo hesabu hata sijui nitaiweka namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye mwenyewe ni mwana, yeye mwenyewe ni mzaliwa, na yeye mwenyewe ni mighty God. God meaning creator, na amezaliwa and he is the creator. He is the mighty God. He is the everlasting Father, baba wa milele. Yeye ni baba wa milele, baba wa yeye mwenyewe, na ni baba wa wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndiye baba wa vyote. He is the mighty God, is your father, he is the child of God, the son of God, the child of Mary ambaye amezaliwa pale. So he is everywhere. He is everything. The same same God. Hey, Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Philippians chapter 2 verse 6. Napomaliza Philippians chapter 2 verse 6. Philippians chapter 2 verse 6. Verse 6 nasoma mpaka verse 11. Kwa utaratibu maandiko yanasema, who being in the form of God did not consider it robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, taking the form of a bond servant and coming in the likeness of men. Yani yeye mwenyewe akiwa Mungu, akiwa na ule umungu, akiwa na ule umungu, alipokuwa bado ako katika ule Mungu, ukimuona ungemuona Mungu kule, akaona kule kuwa Mungu kwake hakufai kama mwanadamu anapotea, kama ulimwengu utaangamia na wanadamu wote, kama shetani atabakia kutawala na kumiliki mioyo ya wanadamu, basi yeye kuwa Mungu hakufai. Akaona ni heri ajishushe, afanyike kama mtumwa, akuje hapa duniani, auvae mwili wa mwanadamu. He took the form and of the body of a human being, of a man. Akachukua mwili, Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunapata hiyo. Mungu mwenyewe akachukua ule mwili, akaja katika ule mfano wa kibinadamu. Biblia inasema kwamba and being found in appearance as a man, in appearance as a man, he humbled himself and became obedient to the point of death, even the death of the cross. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akakubali mwenyewe kwanza, akauvaa ule mwili, akasikia uchungu ambao uko kwa mwanadamu, maana yeye anaelewa uchungu wote. Yeye ndiye aliweka uchungu katika mwili wa mwanadamu, anaelewa majuto na machungu ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akachukua na akavaa, na kwa njia ile mwenyewe aweze kujitengenezea dhabihu yake. Yaani Mungu anakupenda kiasi kile, mwenyewe akaja akajiandalia dhabihu yake mwenyewe, akajitengeneza akawa dhabihu ili afe, akuonyeshe ya kwamba anakupenda. This was just a sign of demonstrating his love towards mankind. Alikuwa ana demonstrate tu upendo wake, si kwamba ni kitu kingine pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa kwamba a demonstrate upendo wake kwa mwanadamu, akauvaa mwili na akamuonyesha mwanadamu jinsi ambavyo anakupenda na jinsi ambavyo anaelewa uchungu wako na majuto na mapito yako. Shetani akaona mwili akaja kujaribu mwili. Yesu mwenyewe ama Mungu mwenyewe ndani ya ule mwili akamshinda shetani. Shetani hakuwa anamuona Mungu, alikuwa anaona ule mwili. Yesu, shetani alipokuwa akiongea akasema jirushe chini, maana imeandikwa malaika watakukamata. Alikuwa anaongelesha mwili, hakuwa anamuona Mungu. I thank God for this. Angeweza kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata shetani ako na limits zake mbaya mbaya mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hangeona Mungu ndani ya ule mwili.
Mungu alikuwa ndani ya ule mwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba akajishusha hadi kufa, na kwa sababu ile yule Mungu ambaye alikuwa anaoperate ndani ya ule mwili, Biblia inasema kwamba and therefore God also has highly exalted him and given him the name which is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow, of those in heaven and of those on earth and of those under the earth. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa zinakuja zote kwamba huyu the Son amezaliwa, Mungu ambaye ni roho ndani yake amemuinua na amemketisha katika kiti cha enzi, na ameliacha jina lile, jina likiwa bado liko hai hapa duniani. Hapa duniani ule mwili ulikuja kuleta jina jipya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ule mwili ulikuja kuleta jina ambalo jina lile lilibakia hapa duniani, lakini lile jina lina nguvu zote na mamlaka yote ya kimungu, na Mungu akachukua mamlaka yote. Mungu akaacha kuitwa I am whom I am, akajiacha pale, akajiacha kujiita Jehova, Jehova Jire, Jehova Rafa. Unaweza ita majina hayo yote ni sawa, unaweza yaita yote, lakini kwa majina hayo yote, mahali ambapo Mungu ameweka mamlaka na nguvu.